Sio vigumu kusahau uwepo wa watoto hao. Taarifa tulizonazo za kitakwimu zinaonyesha kwamba katika mwaka 2015 peke yake Tanzania hapa tulipata watoto 236,000 ambao walikuwa wamezaliwa kabla hawajatimiza wiki 37 za kukaa katika matumbo ya mama zao. Katika hawa watoto 9,400 walifariki. Hii namba ni kubwa sana, na sababu kubwa ya kufariki ni watu kutokuwa na ujuzi wa namna ya kuwahudumia, lakini vile vile vifaa vya kutolea huduma na mahali maalum panapoweza kutoa huduma za kukidhi mahitaji ya watoto hao ambao walitakiwa kuendelea kubaki katika matumbo ya mama yao, lakini kwa sababu moja au nyingine wakapata hiyo matatizo. Katika nchi yetu watoto wanaozaliwa kabla ya kufikia siku zao kitakwimu ndio nafasi ya pili inayochukua katika kuchangia vifo vya watoto wadogo. Sehemu ya kwanza inachukuliwa na maambukizo mbalimbali ambao wanakuwa wameyapata katika wingi wa shida hii. Sasa wataalamu wa sayansi kutoka katika vyuo vikuu tulivyo navyo katika nchi, hususan kile cha MUHAS pale Muhimbili, walikuwa wanaliangalia swala hili kwa kipindi kirefu kidogo, na wakagundua kwamba ni lazima tuweke afua ambayo itasaidia kupunguza shida hii. Sasa nchi yetu ni kubwa kama mnavyofahamu, lakini wao pamoja na wataalamu kutoka katika shirika la msaada la Kijerumani GIZ waliamua kuanza kuangalia shida hii katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Walipofika pale kuta kwamba hali ilikuwa ni tete, sio hospitali ya mkoa, sio hospitali ya wilaya wala za halmashauri, sio vituo vya kutolea huduma za afya wala zahanati zilizokuwa na watu wenye weledi wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo polepole wakaanza kufundisha wafanyakazi, lakini vile vile kuangalia vifaa ambavyo vinaweza vikatumika kusaidia watoto hao. Na wakagundua kwamba kulikuwa na vifaa ambavyo vilikuwa havihitaji fedha nyingi sana, ambavyo vingeweza kutumiwa katika hizi sehemu za kutolea huduma na kupunguza shida hii. Kwa hiyo kazi hii ikafanyika kwa weledi sana katika miaka miwili, na toka walipoingia mpaka sasa hivi kumeonekana mabadiliko makubwa kabisa ambayo tunategemea sasa kuyaweka katika machapisho yetu tutakayoyatumia katika kufundishia watu wanaotoa huduma sehemu mbalimbali kuhudumia watoto hao ambao wamezaliwa kabla ya siku zao.
Baada ya tulianza programu hii 2015, hali ya vifo vya watoto wachanga katika mkoa wetu ilikuwa ni mbaya, karibu 75% walikuwa wamekufa na Tanzania watoto 400 wanafariki. Uzito mdogo ya tukachukua. Baada ya kuanza programu hii ililenga katika maeneo matatu manne. Moja, kwanza watumishi, kuwajengea uwezo wa watumishi, na uwezo ule ni mafunzo ya kina, mafunzo ya namna ya kutoa huduma kwa watoto, njiti, namna ya kuwajali na vitu kama hivyo. Lakini swala la pili ilikuwa ni kuboresha miundombinu. Kwa mfano njiti tumeshaangalia kwa hizo katika sasa hospitali zetu zote, vituo vyetu 10 na 14 katika kanda hii, ilikuwa kutengeneza tuta NICU, Neonatal Intensive Care Unit, ambapo tutawalaza hawa watoto kutoka wakiwa matibabu mpaka pale watakapopata nafuu. Swala lingine ilikuwa kwamba sasa kama umeshafundisha watumishi, wanajua kifanya, kuna miundombinu, kinachofuata ilikuwa sasa lazima kuna dawa za tiba.
Tuna halmashauri sita ambazo zile halmashauri zina maeneo maalum ya kumanage nao watoto njiti. Kwa hiyo katika hospitali ya mkoa na katika hospitali za wilaya ambayo tunaita neonatal care unit, NICU. Kwa hiyo katika vile vyumba ambavyo vya kulelea wale watoto wadogo kunahitajika vifaa ambavyo vinakwenda sasa kuwamanage wale watoto ili waweze kusurvive. Kwa hiyo katika hivi vifaa ambavyo wizara itatusaidia, maanake tunaenda kuviweka kwenye vyumba vile ili viweze kusaidia katika wale watoto ambao watakuwa wamewekwa katika.
Quarter does not survive their first month. And the worst, the numbers are rising, as the World Health Organization keeps telling us.
Today is World Prematurity Day. It reminds us of these far too often neglected babies.
Prematurity Day today, and that's the day to raise awareness of the concerns of those premature babies and their families. Being born too early is still the third most common reason for parents losing their newborn baby, which for sure is one of the saddest tragedy a parent can experience in his life. But it's also a day to remind us as healthcare professionals and decision makers that most of these babies can actually be saved. With the right care and support from the very first minute in their life after birth, most of them would survive and can actually live a normal life afterwards. Millie and Twara have given them a voice. About 3 years ago, their chances to survive have been so poor that in many cases they haven't even been registered as babies born alive. Imagine a silent tragedy for so many families which haven't been heard yet.